TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar.
TV bora ya maadili inayotupa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al-Haajar TV. Karibu katika kipindi chako hiki cha Al-Haajar Mtaani. Najua leo utajiuliza tuko wapi? Kila siku mmekuwa mkituzoea tukiwa mitaani, lakini leo tukaamua tuwatembelee wanafunzi wa Markaz NOOR Kongo Boys ili kuona ufahamu wao kuhusiana na dini yetu ya Uislamu uko vipi. Leo tumekuja hapa kuwauliza kuhusiana na sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapa swali letu la leo litakuwa ni sahaba gani aliyekuwa akijulikana kama upanga wa Allah, yani Saifullah. Ungana nami wako Abdulrahman Alwi tuone ufahamu wa wanafunzi wetu.
TV imetujia, hii ni yetu Al-Haajar TV bora.
Majina kwanza, unaitwaje na ni mwanafunzi wa darasa la ngapi?
Kwa majina naitwa Khabab Abdul Latif, mwanafunzi wa Markaz NOOR Al-Islami upande wa Kongo Boys.
Leo tumekuja kuwajaribu kuhusiana na kuijua sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tu tuanzie na hapa. Wewe kwa ufahamu wako unamfahamu vipi mtume?
Nafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja kama sisi aliyeletwa duniani ili kutueleza kuhusu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atuonye kwa kutupa maelezo ya jinsi ya kujiepusha kutokana na moto na jinsi ya kuweza kujipata peponi.
Mtume alitumilizwa kwetu kutangaza dini ya Kiislamu na kutuamrisha mema na kukataza maovu.
Mtume ni kama ni mtu ambaye ametumwa na Mungu kuja kutuonesha ukweli na kutukataza kufanya maasi.
Nafahamu kwamba alikuwa mtume wetu na alikuwa trustworthy, alikuwa na truthful.
Mtume ni mtu ambaye alituletea Uislamu, aliyetufundisha kwa kila kitu kwa Kiislamu, na alitufundisha utoovu na mambo yanayojulikana, mambo mazuri.
Mtume ni mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu na yeye ndo alisababisha Uislamu sasa ifikie hapa kwetu.
Na kama ulivyotuambia, mtume ndo amesababisha Uislamu ufike kwetu. Na mpaka Uislamu kufika kwetu, mtume aliweza kupigana vita vingi kuhakikisha kwamba Uislamu unatufikia sisi, sio?
Ndio.
Ni vita gani mtume alipigana?
Vita kama vile Badawi.
Una uhakika na hiyo kwanza?
Spelling ile ku
Badr. Badr. Naam.
Na
Vita vya Badr, vita vya Uhud na vita vya
Uhud, Badri.
Vita vya Uhud, Badr.
Ghazwatu Bani Quraidha na vingine zingine kama ghazwatu ghazwa gani? Ghazwatu Bani Quraidha na ghazwatu
Vita ambavyo Mtume ameweza kupigana na vita vya Badr, vya Uhud, vya Khandaq, na Hunain.
Kuna Khaibar.
Sawa, tuachie hapo tu, tumalizie na swala hili la mwisho. Kuna sahaba ilikuwa akiitwa upanga wa Allah, ilikuwa ni sahaba gani?
Upanga wa Allah, Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid.
Una uhakika
Naam.
kabisa?
Naam.
Abubakar
Bakar. Una uhakika na hilo?
sina hakika.
Khalid bin Walid
Khalid ibn al-Walid. Kwa nini akiitwa hivyo?
alikuwa shujaa kwa kwake itwa Saifullah.
Ali radhiallahu anhu,
Ali radhiallahu anhu. Kwa nini akiitwa hivyo?
sababu alikuwa vitani, alikuwa akipigana vizuri na alikuwa akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Khalid nani?
Khalid bin Walid,
Khalid ibn al-Walid. Kwa nini alikuwa akiitwa hivyo?
kwa sababu kwa ushujaa wake na kwa kuwaua wale makufari.
Khalid ibn Walid.
Una uhakika hapo?
Naam,
Kwa nini alikuwa akiitwa hivyo?
kwa sababu katika vita yeye ndo kwa anaua maadui wengi, anasaidia katika jihad nyingi.
Masha Allah, wanafunzi wetu wa hapa Markazi Nur Congo Boys leo, Masha Allah, wingi walipata, wengine waliweza kujaribu, lakini mwisho wa siku tuliweza kuelimisha na kile kidogo ambacho tumeweza kuja nacho. Na hapa tuko naye mudhir wa madrasa hii pamoja na yule ambaye anakiongoza kipindi chetu cha Shamailul Muhammadiyah kila siku ya Jumatatu akitueleza maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Ahmed Lali. Na moja kwa moja Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, kwanza wanafunzi wako leo walituonesha ya kwamba wanaijua dini yao na sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine ni masomo gani wanajifunza kwanza katika markazi kama hii?
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Madrasa yetu inafundisha masomo mbalimbali. Kwanza tukianza na Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha wanasoma somo la tauhid, wajue aqida ya Kiislamu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wanasoma fiqhi ya kisheria, kujua mambo ya sala na saumu na ibada zingine, na vile vile wanasoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masomo ya lugha ya Kiarabu. Nikisema masomo ya lugha ya Kiarabu ni lugha yenyewe, kuna Arabic grammar ambayo inajulikana kama ilmu nahwi, na vile vile kuna masomo kama ya dictation, imla, insha, composition hizi na masomo mengine.
Shekhe, leo tuliweza kuuliza wanafunzi wako maswala matatu. Swala la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamfahamu vipi?
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tukiwa kumweleza kwa mukhtasar, ni alizaliwa Makka siku ya Jumatatu, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa yatima kwa sababu babake alipofariki Mtume bado ungali katika tumboni kwa mamake Amina, na vile vile akainukia katika hali ya uyatima. Baada ya miaka 6 mamake naye pia alifariki, akalelewa na ami yake, na vile vile baadaye akaweza akalelewa na babu yake kwanza, kisha akalelewa na ami yake. Mtume alipofika miaka 25 alimoa Nana Khadija na akajaliwa kupata watoto 6, na baadaye vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika sehemu muhimu sana ya kuitwa nabii na kuitwa mtume, ni pale alipofika miaka 40. Baada ya miaka 40 amebeba risala ya kuongoza umma kama huu. Tulimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kutangaza dini, Makoreishi Makka wakawa ni wenye kumchukia, na vile vile Mtume kutoka ikiwa ni hijra akaguria Madina, na pale ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kusimamisha serikali ya Kiislamu kisawasawa.
Shekhe, tunafahamu ya kwamba katika kueneza dini yetu ya Uislamu Mtume aliweza kupigana vita vingi. Pengine tu tupe baadhi ya vita ambavyo mtume wetu alipigana.
Naam, katika vita ambazo ni mashuhuri sana katika vitabu vya sira, vita vya kwanza ilikuwa ni vita vya Badr, al-Badr al-Kubra, ile ambayo ilipiganiwa Ramadhani tarehe 17. Kisha alafu kulifuata vita kama Uhud ikiwa ni vita vya pili.
Na katika vita kama hivi kulitokea ikhtilafu ndogo ya maswahaba wale ambao waliambiwa wapande juu ya jabali kuwalinda wenzao, waliteremka wakaasi amri ya Mtume, ndio baadaye wakaweza kushindwa Waislamu katika vita kama vile. Ama katika Badri Waislamu waliweza kushinda, mbali na kwa idadi yao ilikuwa ndogo, lakini alhamdulillah waliweza kufaulu vizuri. Vita vingine, kuna vita kama Khandak, wakati walipokuja Makuraishi na kuizunguka Makka, walichimba Khandak kama himaya, kinga madui wasiweze kuingia katika mji wa Madina. Na vita kama vile, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta upepo baridi, ikawa makao ya wale Makuraishi hayana utulivu, wakawa ni wenye kuondoka. Na vile vile Mtume alipigana vita vya Hunain. Vita vya Hunain kama inavyojulikana ni vita vikubwa, na vita mbalimbali kama maarufu vita kikubwa ilikuwa ni Ghazwatu Tabuk. Hizi Mtume alishuhudia katika vita vikubwa, vita vya Tabuk. Na vile vile vita vingine Mtume alikuwa yuko hai, lakini akawa anatuma vikosi kwenda, kama ikijulikana kama zile saraya, zinatumwa kikundi cha wanajeshi 20 30 kwenda kurekebisha sehemu fulani. Lakini katika ile vita vikubwa kama alivyozitaja Mtume mwenyewe alishuhudia akiweko pale na yeye mwenyewe akishika silaha. Badr, Uhud, Khandak Mtume yuko pale, Ghazwat Hunain Mtume yuko pale, na vile vile Ghazwat Tabuk Mtume mwenyewe alikuwa hapo. Mbali na vita vingi kama ilivyotajwa katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa Shekhe, kuna sahaba alikuwa ni mzuri sana katika hivi vita mpaka mwisho akaitwa upanga wa Allah, yani Saifullah. Alikuwa ni sahaba gani? Utufunze tu kidogo.
Saifullah alijulikana kama Khalid ibn al-Walid, na hii ilikuwa ni kaida ya Mtume baadhi ya maswahaba kuwapatia majina kama hayo kulingana na ile vipaji vyake. Utaona hata Abubakar aliitwa As-Siddiq, Utapata Umar aliitwa Al-Faruq, Uthman bin Affan akapewa Dhunnurain, Ali bin Abi Talib Mtume alimweleza kama alikuwa ni qadhi katika masaila ya qadha, kuhukumu, Ali alikuwa ni hodari. Utapata mwingine alikuwa ni aminu hadhihi al-umma, mwaminifu wa umma kama huu, akijulikana kama Abu Ubaida. Na vile vile ajulikana Khalid bin Walid kwa hadithi ya Mtume, Mtume alimuita jina kama hili ni Saifullah, ni upanga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukamwona Khalid si rahisi kushindwa katika vita, kwa sababu yeye mwenyewe tayari amebeba jina zito, upanga wa Mwenyezi Mungu. Kisha itakuwaje upanga wa Mwenyezi Mungu uende katika vita angushwe? Ndio kaona hata Khalid hakufariki katika vita. Hakufariki kabisa. Alitamani kufariki pale, lakini alifariki nyumbani kama mwingine wa kawaida. Hii ni kulingana na jina alilopewa ni kubwa, na jina likapata Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu.
Hapa kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunatoa fursa kila siku ya Jumatatu Shekhe, kupitia Shamailul Muhammadiyya. Pengine tuwaeleze watazamaji wetu kuhusiana na kipindi kama hiki.
Na katika kile kipindi chetu tunamzungumzia Mtume, na ni vipindi vya kuendelea. Mtu akirudi katika silsila za nyuma atapata pale tulipoanzia, kuzaliwa kwake, alipokuwa yatima, mpaka kuinukia, mpaka kuoa, mpaka kupewa utume. Na sasa tumepiga hatua, twamsoma Mtume katika miamala, namna Mtume alivyoishi na watu tofauti tofauti. Na ikiwa sitokosea na Abdurrahman, leo umepata bahati ya kuja, hiki ndio kitabu sana ambacho mimi ukitumia katika kusoma muamala wa Mtume. Ndio utaona hili swali limeulizwa hapa, kaifa amalahum, vipi Mtume aliamiliana na wao, kina nani? List imeanza hapa katika huu mchoro wa question mark. Imeanza wake zake, akaribu zake, watoto wake, umeona, masahaba zake. Nafikiri sisi sahihi tunazungumzia wale ambao ni Waislamu wapya. Umeona hapa almuslimuna aljudud, wapya. Tumefikia hapa sasa. Kwa hivyo utapata ni kitabu ambacho kinamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kimapana, mbali na vitabu vya sira ambazo ndio reference kubwa. Hata shekhe mwenyewe kitabu ametegemea vitabu hivyo vingine vikubwa vya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana Sheikh kwa kutupa fursa hii, na insha Allah siku za mbeleni nitaweza kuwatembelea tena.
Kuweza kutuletea TV.
Leo wanafunzi wa Markazi Nur Congo Boys walionyesha uhodari wao katika kuijua sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swali letu lilikuwa ni nani aliyekuwa akiitwa kama upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani Saifullah, na jibu lilikuwa ni Khalid ibn al-Walid, na aliitwa hivyo kwa sababu kwenye vita Alikuwa ni shupavu kabisa na hakuwahi kuuliwa katika vita vyote alivyokuwa akipigana. Hilo ndo jawabu ambalo tulikuwa tukilitaka, na kama Sheikh Ahmed Lali alivyotufunza na mengi, insha Allah wiki ijayo tutatembelea mtaa mwingine ambao nyinyi watazamaji mtatuambia tuweze kuyatembelea. Mimi nimekuwa wenu Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Msisahau kusubscribe channel yetu hii ya Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.